Leo kama ambavyo niliwaambia kwamba watu wengi huwa wananiuliza nafanya biashara gani, Neolife ni fursa namna gani? Cha kwanza kabisa ambacho nataka kujua ni kwamba sisi kama Neolife tuna mfumo wa biashara ambao tuko na bidhaa ambazo ni mahitaji ya kila siku, mahitaji ya msingi ya kila siku ya mwanadamu. Na kupitia hizi bidhaa tunatengeneza kipato, tunatengeneza pesa. Sasa bidhaa hizi ziko za aina nyingi na ziko katika makundi tofauti. Labda nitaanza hapa, utaweza kuona kuna product ambazo ni kwa ajili ya afya, kwa ajili ya kuboresha afya ya binadamu. Kwa mfano tuna vitamins mbalimbali pamoja na madini, tuna bidhaa za mifupa na viungo, lakini pia tuko na bidhaa salama kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini. Kama ambavyo mnajua kuondoa sumu mwilini ni kitu muhimu sana, na kuna bidhaa kwa ajili ya kuongeza kinga ya mwili kwa asilimia 37 ndani ya siku 20 tu. Lakini pia ziko bidhaa za kuboresha afya ya ubongo na kurudisha mfumo wa kumbukumbu uweze kukaa sawa. Tuna bidhaa za watoto wote kwa ajili ya kuwapa afya ya mwili mzima. Lakini pia tuko na bidhaa kwa ajili ya kupunguza uzito na unene au kuweza kumanage, uweze kumaintain. Lakini vile vile tuna bidhaa kwa ajili ya kuongeza nguvu ya mwili na kuondoa uchovu. Vile vile tuko na bidhaa kwa ajili ya kuboresha afya ya moyo na kutatua changamoto zote za moyo. Tuna bidhaa kwa ajili ya kuboresha mfumo wa usagaji wa chakula, lakini muhimu zaidi tuko na sabuni salama ambazo hazina viambata sumu, sabuni ambazo zinaokoa gharama, lakini pia ni rahisi kuzitumia na hazina kemikali sumu. Lakini pia tukienda mwisho kabisa hapo tutaweza kuona tuna bidhaa kwa ajili ya afya ya ngozi. Hizi ni bidhaa salama ambazo hazina kemikali sumu. Kuna shampoo, kuna lotion za kupaka, kuna shower gel za kuogea, na kila mmoja anaweza akazitumia kuanzia mtoto wa miaka 0. Sasa kupitia hizi bidhaa ambazo mmeziona hapa, tunatengeneza kipato kupitia mfumo wetu wa biashara ambao tunao, ambao tunaendesha hii biashara kwa kupitia system. Ukiweza kujenga mfumo wa kusambaza hizi bidhaa, utaweza kujipatia faida za rejareja, lakini pia utaweza kupata kipato endelevu kwa sababu tunajenga biashara kwa kupitia mfumo wa watu ambao wanatumia hizi bidhaa na kuweza kuzisambaza. Kama ambavyo unaona Bakhresa anasambaza ice cream kwa kupitia watu wenye vibaiskeli, kuna wale watu wenye mabegi ya ukwaju. Ule ni mfumo ambao yeye ameutengeneza kwa ajili ya kusambaza ice cream. Au muhitaji yeye kuwepo ndo aweze kuuza zile ice cream. Kwa maana hata kama akiwa amesafiri, biashara yake inazidi kumuingizia pesa. Kwa hiyo hata sisi kupitia hizi bidhaa tunazitumia sisi wenyewe, lakini pia tunashirikisha watu kidogo ili kutengeneza faida ya mauzo, lakini kubwa zaidi tuna mfumo wa kuzisambaza hizi bidhaa kwa kusaidia watu wengine kuwa part ya Neolife waweze kuzitumia na kuweza kuzisambaza. Na kwa kufanya hivyo utajikuta kila mwezi kampuni inakulipa passive income, inakulipa kipato endelevu kupitia bonus ya kila mwezi kwenye akaunti yako. Na kwa kufanya hivyo utajikuta unafikia uhuru wa muda, uhuru wa kipato chako, lakini pia utaweza kutimiza ndoto na malengo ulionayo katika maisha yako. So kama unahitaji kupata elimu zaidi ya hii biashara, jinsi gani utaweza kuifanya, tafadhali wasiliana na mtu ambaye amekutumia hii video, ataweza kukupa maelezo zaidi jinsi gani utaanza na jinsi gani na wewe maisha yako yataweza kubadilika kupitia mfumo wetu wa biashara Neolife. Asante sana. Hapa niko South Africa, Johannesburg, kwenye warehouse yetu kubwa, na tunajiandaa kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam hapo saa 6 mchana kuelekea Blantyre ya Malawi, and then tutakuja Dar es Salaam. Karibuni sana, tufanye biashara pamoja, tuweze kubadilisha maisha ya kwetu na ya watu wengine.